Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa kazi ya msalaba, tunakushukuru kwa damu ya Yesu, mwamba wetu wenye imara. Bwana Yesu, mwamba wetu wenye imara, kwako tutajificha. Damu yako na maji yaliyotoka bavuni mwako ndiyo dawa ya makosa yetu. Hakuna dawa nyingine ya kutakasa makosa yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunawaombea watumishi wako Bwana ambao wameungana nasi kwenye ibada hii ya Yehova. Tunaomba Bwana, tunavunja vifungo vya ibilisi, tunavunja vifungo vilivyokuwa vimewafunga na kuambia ya kwamba hawafai, na kuambia ya kwamba hawajaokoka. Wakajaribu kwa nguvu zao wenyewe kujitenga na dhambi, wakajaribu kwa nguvu zao wenyewe kujiepusha na dhambi, lakini wakashindwa. Mungu, wakakata tamaa. Tunaomba Bwana ukawainue tena, tunaomba imani yao ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wape matumaini tena, wape kujua ya kwamba wameokoka, wamempokea Bwana Yesu, wanakwenda mbinguni, ya kwamba Mungu kawawezeshe kudumu katika neno, kawawezeshe kudumu katika maombi, kawawezeshe kudumu juu ya mwamba imara, wakajificha kwenye ule ufa. Kazi ya msalaba iliyofanyika pale msalabani ndio inayoponya katika jina la Yesu. Tunawafungua Bwana kutoka kwenye vifungo vya hukumu, wale waliohukumiwa, walionyoshewa vidole ndani ya makanisa wakaamua kuondoka kwa sababu wamehukumiwa, kwa sababu Bwana we Mungu bado unafanya kazi kwenye maisha yao, lakini wakahukumiwa, wakaamua kuondoka. Tunaomba ukawahurumie mchana wa leo Mungu, wakarudi ndani ya kanisa, ukawaongoze kanisa la kwenda, ukawatie moyo Roho Mtakatifu, ukawahuishe tena, ukawainue katika jina la Yesu Kristo, wakazidi kusonga mbele. Mungu, ukawajaze na Roho wako Mtakatifu. Baba, tunaomba ukawainue walimu watakaowafundisha ipasavyo kufundishwa, walimu watakaowafundisha na kuwatoa level moja na kwenda level nyingine ya kukujua wewe Mungu. Tukiwaombea wao, tunajiombea na sisi wenyewe tulioko mahali hapa Bwana. Usitupungukie Mungu, tusaidie Bwana, tupe neema yako. Tumeona ya kwamba pale msalabani pana neema ya kukulia wokovu, pana neema ya kuishi maisha matakatifu, pana neema ya kupenda, pana neema ya kusamehe, pana neema ya uinjilisti, pana neema ya uchungaji, pana neema ya unabii, pana neema ya huduma pale msalabani, pale Kalvari, ambapo mambo yote yaliisha, sio kwa mwanadamu awaye yote, sio kwa mafundisho ya dunia hii, sio kwa mafundisho ya mtu awaye yote, bali kutoka kwenye neno lako la uzima. Yehova Mungu, asante kwa kazi ya msalaba, asante kwa Kalvari. Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea watumishi wa Mungu, ukawainue Bwana, ukawape neema, ukawajaze na Roho wako Mtakatifu, wakaweze kufundisha watu wako yale ambayo wanapaswa kufundishwa katika jina la Yesu. Neno la Mungu likafundishwa kwa kubalance katika jina la Yesu, likaguse mwili, nafsi na roho. Tunakushukuru hata kwa ajili ya wale ambao wameokoka mchana wa leo, wale ambao wamekata shauri mchana wa leo. Baba, endelea kuwalea katika roho, endelea kuwatunza, wainulie walimu, wainulie wachungaji watakaowalea katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Baba, tunaombea mahitaji ya watoto wako kwenye community yetu ya hapa Columbus, Ohio. Bwana Mungu, kutana na mahitaji ya watoto wako, kutana na mahitaji ya binti zako na watoto wako, kutana na mahitaji yetu katika ndoa zetu, biashara zetu, huduma zetu, Magonjwa ya kila aina, tunakwenda kinyume na roho za magonjwa, tunakwenda kinyume na roho za mateso ya aina mbalimbali. Kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru wakafunguliwe sasa, tunaamuru wakapone sasa. Hata wale ambao Bwana wameugua COVID lakini bado wana struggle Bwana kupumua, Bwana tunaachilia pumzi mpya ndani yao katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, pumua raboko shanda rabasika, pumua rabonde rebe shanda rabasiko robo shanda. Roho wa Mungu riba yanda rabasika rikanda ramayando robo sanda raboka masika mahaya, pumua pumzi yako ndani ya mapafu ya watoto wako, wakapokee uzima katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru e Mungu, tunakutukuza e Mungu. Kutana na mahitaji yetu Bwana. Wengine tuna mahitaji ambayo tumekuamini muda mrefu, bado tunakusubiri e Mungu. Baba, tusikate tamaa, maana umesema unatenda jambo jipya, maana umesema unafanya jambo jipya. Katika jina la Yesu, katupe hekima, katuongoze, katuonyeshe njia ya kufuata e Mungu, ili tukaweze kufikia muujiza wetu katika jina la Yesu. Tunakubariki Bwana, katukumbuke e Mungu kama ulivyomkumbuka Hana katika jina la Yesu. Katukumbuke e Mungu kama ulivyomkumbuka Sara katika jina la Yesu. Katukumbuke e Mungu kama ulivyomkumbuka Gideon katika jina la Yesu. Katukumbuke Yehova kama ulivyowakumbuka wana wa Israeli kule utumwani. Katukumbuke Bwana, ukatuondoe kutoka sehemu hii mpaka sehemu nyingine, ukatutoe mahali tulipokuwa na kwenda mahali pengine kwa utukufu zaidi. Haleluya, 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 haleluya. Asante Baba, asante Mungu, tunakubariki na kukutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, maana hakuna aliye kama wewe, maana hakuna aliye kama wewe, maana hakuna aliye kama wewe. Tunaungana na jeshi la malaika wa mbinguni, tunaungana na wenye uhai wanne, tunaungana na wale wazee 24, tukizitupa taji zetu za dhahabu chini, kwa pamoja tunasema mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Haleluya. Baba, ninaomba kwa ajili ya watumishi wako ambao wametumika kwenye madhabahu hii. Ee Mungu, kawakumbuke katika jina la Yesu, kawakumbuke katika jina la Yesu. Tazama Bwana, wamejitoa, wametoa muda wao, wameacha shughuli zao kuja Bwana kufanya kazi yako. Nami ninaomba Bwana, kujitoa kwao kusiwe ni kazi bure Yehova, kazi wanayoifanya ikazae matunda katika jina la Yesu. Wanapojitoa na kufanya kazi yako, kawakumbuke, angalia mahitaji yao, angalia haja za mioyo yao, wajaze Bwana kwa upya. Bariki makapu yao ya unga, bariki chupa zao za mafuta, bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki matumbo yao, bariki viuno vyao katika jina la Yesu Kristo. Baba, wakazae matunda, matunda yatakayodumu, matunda ya kiroho na matunda ya kimwili katika jina la Yesu. Siwapungukie Bwana katika jina la Yesu, siwapungukie Yehova, neema yako ikawatoshe kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu maombi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Haleluya. Asante kwa sababu you are God. You change not, my God. You are always God and you will always be. Mungu umeketi kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu unayejibu maombi. Tunakubariki na kukutukuza. Tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Asante Baba, katukuze kiroho, katupe kukujua wewe zaidi, katujaze na Roho wako Mtakatifu. Tutakapokuwa mabafuni tukioga, tutakapokuwa tunapika jikoni, tutakapokuwa tunaendesha gari, tukaanze kunena kwa lugha, maana umesema tutamani sana kunena kwa lugha. Asante Mungu, asante kwa maana
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake
Tunaendelea kusema asante Bwana kwa kuwa pamoja nasi tangu ibada ilipoanza. Tunakushukuru ee Mungu kwa uwepo wako, maana umesema tunapokutana watoto wako na wewe upo katikati yetu. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya sadaka na matoleo ambayo yametolewa mchana wa leo. Tunauliza baraka zako juu ya watu wote walioshiriki kutoa sadaka za aina mbalimbali, waliotoa pesa, waliotoa muda wao, waliotoa mawazo, walioomba, waliofanya vitu mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha ibada ya leo na kuisimamisha huduma hii. Ee Mungu, tunauliza baraka zako juu yao Bwana, ukawabariki sawasawa na mapenzi yako juu ya maisha yao, usiwapungukie, usiwaache. Wanaougua ukawaponye, waliochoka ukawatie nguvu Bwana, wasaidie, wasimamishe. Baba, tunaomba pesa, sadaka hizi zote ambazo zimetolewa zote Bwana, ikiwemo pesa, maombi na vitu vingine vyote vikafanyike utukufu kwako Mungu, kwa kufanya ile kazi ambayo umeiitia huduma hii kufanya Bwana, zikafanye kazi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ikiwemo ni kuwavuta wengi wakapate kukujua wewe kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu, tunakushukuru kwa kile tunachoenda kukifanya. Baba, tunaendelea kuomba Bwana kwa ajili ya Pastor June na familia yake. Tunaachilia baraka zako juu yao Mfalme, watangulie huko wanakoenda, kaonekane Bwana kwenye maisha yao zaidi sana, wavute karibu na wewe, wakazidi kukujua wewe. Mbariki Pastor June anapoenda kuhudumia huko Bwana, uwepo wako ukawe pamoja naye, msimamishe Bwana, mjaze na Roho wako Mtakatifu, kazidi kumfundisha zaidi Bwana, makusudi yako yakatimie juu ya maisha yake na maisha ya familia yake. Baba, ninaomba pia kwa ajili ya ibada ya watoto wetu ambayo inaenda kuanza muda sio mrefu. Onekana Bwana kwenye hiyo huduma, wabariki walimu, wape mwongozo, wasaidie, watangulie, wawezeshe, ili watoto wetu wakapate kukua katika kicho na kukujua wewe Mungu. Tunakushukuru Bwana, tunakubariki na kukutukuza. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.